بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa idhni Allah jalla wa ala, leo tutaianza darasa yetu ya tafsiri ya Quran al-Karim, na tutaanza suratu Saffat, sura 37 katika juzuu ya 23, sura ya Makka au Makkiyatun, sura ambayo imeshuka Makka kwa itifaki au maafikiano ya ulama wote wa Kiislamu. Achana nao, tulia. Hiyo ni sura ya Makka kwa itifaki na maafikiano ya maulama wote, na sura hii ina aya 112. Sura hii ina aya 182. Sura hii ina aya 182. Qala Allahu azza wa jalla: was-saffati saffa فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. الآيات. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza aya hii kwa kiapo, au ameanza sura hii kwa kiapo, akasema wasaffati saffa, ninaapa kwa malaika wenye kukunjua mbawa kuzikunjua. Hiyo ni moja katika maana. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa malaika as-saffat. Unaweza kusema na apa kwa malaika wenye kupanga safu, kupanga hasa. As-saffat yani al-ashya al-qa'imat ala khat wahid mustaqim. Apa kwa malaika wenye kupanga safu, kama ilivyokuja wa inna lanahnu as-saffun, na hakika sisi ni wenye kupanga safu. Wa inna lanahnu al-musabbihun katika sura hii. Lakini pia imekuja tasufu ajnihataha fil hawa tantadhiru ma tu'maru bihi, wenye kukunjua mbawa zao katika anga, wanangojea kile ambacho wataamrishwa, kama ilivyokuja katika suratul Mulk, alam yarau ila at-tayri fawqahum Saffatin wa yaqbidna, hivi hawaoni ndege walioko juu yao ni wenye kuzikunjua mbawa zao na wanazikunja. Kwa hiyo pia moja katika maana yake ni hiyo, lakini ile ya kwanza ya kupanga safu au ile tulitaja kupanga safu ndio ilikuwa ahsan, na zote hazina ubaya. Kwa hiyo tunaweza kusema wasaffati saffa, ninaapa kwa malaika wenye kupanga safu baada ya safu, safu baada ya safu. Hii ni taakidi imekuja saffa. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fazajirati zajra, na kwa malaika wenye kuyaswaga mawingu kuyaswaga. Fazajirati zajra, na kuna apa au kwa malaika wenye kuyaswaga mawingu kuyaswaga. Wasafatu hunna zajirat, wale wenye kupanga safu ndio hao hao wenye kuyakemea mawingu. Maana kwa pia zajru kwa maana yake ni kukemea, lakini hapa imekuja kwa maana ya kuyaswaga mawingu na kuyasogeza kuyapeleka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yasogezwe yapelekwe, kwa sababu yustamalu az-zajru bi maana as-sawq, kuyaswaga yani. Fattaliyati dhikra, na kwa malaika wenye kuisoma Qur'an. Fattaliyati dhikra, na kwa malaika wenye kuisoma Qur'an. Yani المراد بهذه الآية أن الملائكة تتلو القرآن كما قال تعالى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة، katika سورة عبس. فالملائكة تتلو القرآن. Kwa sifa zote hizi tatu inawezekana zikajaliwa kuwa ni sifa za malaika. Fattaliyati dhikra, na kwa malaika wenye kuisoma Qur'an. Dhikran kwa maana ya Qur'an, nusiba ala annahu masdar muakkad au masdar muakkid, masdar yenye kutilia mkazo, lakini katika isiyokuwa lafzi lake. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na hayo alichokiapia, anasema inna ilahakum lawahidun, hakika muabudiwa wenu ni mmoja tu. Inna ilahakum lawahidun, hakika muabudiwa wenu ni mmoja tu. Ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivi viapo vitatu. Anachokiapia ni kwamba muabudiwa wenu anastahili kuabudiwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni mmoja tu, hakuna mwinginewe. Inna ilahakum ay inna ma'budakum. Kwa jumla hii ndio jawabu al-qasam, ndio maana ikatiwa kasra hamza ya inna wa hamza inna iftah li sadd masdari ma saddaha wa fi siwa dhaka iksiri faksir fi al-ibtida wa fi bad'i sila wa haythu inna liyamin mukmila. Kwenye kiapo huwezi kusema mfano fattaliyati dhikra anna ilahakum, lazima iwe inna ilahakum lawahid, hakika muabudiwa wenu ni mmoja tu, kwa sababu jawabu ya kasam. Na khitab baadhi ya kama baadhi ya mufassirin wanasema khitab li ahli Makkah, ya ahla Makkah, kisahih khitab am yashmalu kull man khutib, khitabu hii itamwenea kila atakayestahili kusemeshwa. Wa inna ilahakum lawahid, pamoja na kwamba sura ni makia na wao ni sababu ya kuteremka aya hii, wao ni ndio mwanzo kusemeshwa, lakini la yanbaghi an yuqayyada al-ma'na al-'am bimakani nuzuli, haitakiwi kuifunga ile maana yenye kuenea kwa sababu ya mahali pa kushuka kwake, kwa sababu al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bikhususi as-sabab, wa al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bikhususi al-makan kadhalika. Wa inna ilahakum, kisema ayuha an-nas, hakika muabudiwa wenu enyi watu, la wahidun, ni mmoja tu, la sharika lahu subhanahu. Rabbus samawati wal ard, mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi, au na vilivyopo baina yao. Rabbus samawati wal ard, mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina yao, au baina ya mbingu na ardhi.
Wa rabbul mashariq, na mola wa mashariki zote. Wa rabbul mashariq, na mola wa mashariki zote. Kwa itakuwa pale rabbus samawati wal ardi, mahali pake pa irabu imma itakuwa ni atfu bayan ya ile inna ilahakum la wahid la wahid rabbus samawati, itakuwa imma ni atfu bayan au itakuwa ni khabari ya mubtada ambayo ni mahdhuf, takdiruhu huwa rabbus samawati wal ard, ni mola wa mbingu na ardhi. Na neno rabbu bimaana ina maana ya khaliq, tena malikun, khaliqun wa malikun wa mudabbir. Mola rabbu maana yake ni yule mola mwenye kuumba, mwenye kumiliki na mwenye kuendesha mambo ya waja. Huyo ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa maana ya ar-rububiyya ni al-khalqu wal-mulku wat-tadbir, ni kuumba, kumiliki na kuendesha mambo, ndio maana ya ar-rububiyya. Kwa hiyo huyo Mola mmoja, mwabudiwa wenu mmoja, ndiye Rabbu samawati wal ard, ndiye mwenye kuziumba, kuzimiliki na kuziendesha mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina yao. Kwa hiyo vilivyomo baina ya mbingu na ardhi ni vingi sana, vyote hivyo ni khalqullah wa mulkuhu wa huwa mudabbiruhu wa huwa alladhi yaqumu bitadbirihi subhanahu wa ta'ala. Wa rabbul mashariq, na mola bwana wa masharik subhanahu wa ta'ala. Wama bainahuma, yani ma baina wa rabbu ma bainahuma. Na bila shaka baina ya as-samawati wal ard kuna makhluqat adhima, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ni qasim ya hivi vitu vikubwa vyenye kuonekana. Kuna vilivyopo katika mbingu na vilivyopo katika ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na bila shaka ni vingi na ni vikubwa, ni ayat kubwa kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huzitaja katika kuthibitisha kwamba yeye ndiye aliyeviumba na ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake, ikiwemo ash-shamsu, kwa sababu ash-shamsu baina as-samai wal ard, jua liko baina ya mbingu na ardhi, kadhalika al-qamar, kadhalika an-nujum. Ndio maana akasema kullun fi falakin yasbahun, kullun fi falakin yasbahun. Kuna baadhi ya watu katika ulama wa falak na imetangaa kutoka kwao wao wakieleza kwamba jua liko katika mbingu ya nne, anna shamsa fi as-samai ar-rabi'a, kwamba jua liko katika mbingu ya nne. Kadhalika al-qamaru fi as-samai ad-dunya, kwamba mwezi uko katika mbingu ya dunia, na Atarid na Zuhal na Mushtari ziko katika mbingu nyinginezo. Haya ni maneno wanayasema sana watu wa falak na watu wajishughulisha na ilmu nujum. Wanasema Zuhal ndio iko mbali zaidi kuliko zote, yuko katika mbingu ya saba, na al-Mushtari yuko katika mbingu ya sita, na al-Mirrikh yuko katika mbingu ya tano, na ash-Shams yuko katika mbingu ya sita, afwan mbingu ya nne tumesema, na Zuhra yuko katika mbingu ya tatu. Hii Zuhra inaonekana kwa uwazi, na Atarid katika mbingu ya pili. Wanasema Zuhalun shara mirrikhuhu min shamsihi fatazaharat bi'atarid al-aqmar, na mbingu katika na mwezi katika mbingu ya dunia. Wao wanasema hivyo. Wasawab, na kauli iliyo sawa sawa ni kwamba hivyo vyote haviko ndani ya mbingu yoyote, haviko ndani ya mbingu yoyote, bali havijaigusa mbingu wala havijaikurudia, viko chini ya mbingu. Wa kullun fi falakin yasbahun, vyote viko katika falak, katika anga vinaelea. Jambo hilo wanalotaja wao watu wa falak ni khilafu na inavyofahamika katika nusus za Qur'an na Sunna. Wa rabbul mashariq, na mola wa mashariki zote. Huyo anaitwa mlango wa iktifaa, sio kwa maana kanahu iktafa bidhikri almuqabil an muqabilihi, hakusema wa rabbul mashariq wa rabbul magharib, sababu kule shaitani rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, anasema wal magharib, lakini mlango wa iktifaa limetajwa moja la tosheleza na ile jingine. Na muradi wa mashariq inawezekana ikawa ni mashariqu ash-shams, mashariqu al-qamar, mashariqu an-nujum wa mashariqu kulli ma sharaq, na mashariki kile chenye kuchomoza. Au kadhalika inawezekana ikawa ni mashariq kama mashariqu shams, mashariqu shamsi kila yaumi, kwa sababu jua kila siku lina mahali pa kuchomoza, halichomozi sehemu moja. Hivyo hivyo mahali pa kuzama.
Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakibi, bizinatin al-kawakibi. Inna zayyana as-samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu ya dunia, yani iliyo karibu na dunia, mbingu iliyo karibu. Inna zayyana, hakika sisi tumeipamba as-samaa ad-dunya, mbingu iliyo karibu, iliyo karibu na dunia, tumeipamba sisi bizinatin, kwa pambo, alkawakibi, nalo ni nyota, alkawakibi nalo ni nyota. Tumeipamba sisi mbingu iliyo karibu na dunia ili kuonyesha kwamba pambo hili la hizi nyota zote ziko katika mbingu ya dunia na haziko katika mbingu nyingine, kwamba Zuhal iko mbingu ya saba, sijui Mushtari iko mbingu ya kadha, sijui Mirikhi mbingu kadha, Shamsi katika, la, zote hizi ziko katika mbingu ya dunia. Wa inna zayyana as-samaa ad-dunya, hakika sisi tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia bizinatin, wapambo, alkawakibi, ambalo ni nyota. Katika baadhi ya qiraat zimesomwa bizinatil kawakib kwa idhafa, kwa pambo la nyota, na vyote ni viraa vilivyokuwa sawa sawa, lakini ikisoma bizinatinil kawakib inakuwa pia ni sawa, na ndio qiraa kinachosoma qiraa cha Asim ibn Abi Najud kupitia kwa riwaya Hafs. Kwa hiyo ni qiraa chetu tunakisoma katika salawat na sehemu nyinginezo. Kwa bizinatinil kawakib, kwa pambo ambalo ni nyota. Wa hifdhan, na kuilinda, min kulli shaytanin marid, na kila shetani aliyeasi. Wa hifdhan, na kuilinda, min kulli shaytanin marid, na kila shetani aliyeasi. Kwa hiyo hifdhan pale ilipo imenasibishwa kwa fiili ambayo ni muqaddar, takdiri yake wa hifidhnaha au hafidhna hifdhan, tumehifadhi mbingu kuhifadhi. Min kulli shaytanin marid, na kila shaytani aliyeasi, kwa vimondo kama alivyosema katika Suratul Mulk, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, wallahi kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia kwa taa. Waja'alnaha, na tukazifanya hizo taa, yani nyota zile, rujuman lishayatin, ni vimondo kwa mashayatin. Na hapa akaikawaza wa hifdhan min kulli shaytanin marid, ay atin kharijin an at-ta'a, shaytani aliyeasi, ndio maana maridin. Wa hifdhan min kulli shaytanin marid, na kuilinda na kila shaytani aliyeasi. La yasma'una, la yasma'una ila almala'i al'ala, wasiwezi kusikiliza viumbe watukufu, wasiwezi kuwasikiliza viumbe watukufu malaika walioko juu. La yasma'una ila almala'i, wasiweze kuwasikiliza viumbe watukufu al'ala walioko juu. Wayuqdhafuna min kulli janib, na wanapigwa kwa vimondo kwa kila upande. Wayuqdhafuna, na wanapigwa kwa vimondo, min kulli janib, kwa kila upande. La yasma'un, wasiwezi kusikiliza. Jumla hii ni istinafia, wasiwezi kuwasikiliza ila almala'i al'ala, viumbe watukufu walioko juu. Almala'i, viumbe watukufu, kwa maana kwamba ash-shayatinu almarada la yasma'una ila almala'i al'ala, kwa maana jumla hii iko kwenye maana ya wahifdhan min kulli shaytanin marid, imekuja kwa maana hiyo, ni kwenye maana hiyo. Kwa hawataweza kuwasikiliza. أن السماء، يعني أن السماء حفظت من الشياطين ألا يسمعوا إلى الملأ الأعلى، والملأ الأعلى هنا الملائكة. عدي السماع بإلى لتضمنه معنى الإصغاء، وسبب الملأ الغالب يكون الجماعة الأشراف والأعيان في قومهم، lile watu wale watukufu, na al-a'la kwa maana makanan, walioko juu kimahali. La yasma'una ila al-mala'i al-a'la, wasiwezi kuwasikiliza viumbe watukufu walioko juu. Wayuqdhafun, na wanapigwa kwa vimondo, min kulli janib, kwa kila upande. Imesoma kwa tashdidi ya mim na sin, la yasma'un, na asili yake yatasama'un, yatasama'un, ikadghimishwa taa katika sin ikawa yasma'un.
Na qiraa hii ni sab'iyya, kimesomwa na wanawachuoni wote wale maqiraa saba wamesoma hivyo. Kwa hiyo ikisemwa qiraa sab'iyya, kwa maana kwamba kikisoma qiraa kingine kitakuwa ni shadha. Wayuqdhafuna, na wanapigwa kwa vimondo min kulli janib, kwa kila upande, duhura, kwa ajili ya kufukuzwa, duhura, kwa ajili ya kufukuzwa, ay tardan, kuni maf'ulun li ajli, maf'ulun lahu, duhura, kwa ajili ya kufukuzwa, maana duhura, kwa ajili ya kufukuzwa. Hao malaika wanapigwa kwa vimondo kwa kila upande, lakini lengo ni kufukuzwa hao malaika, kutolewa hapo walipo. Duhuran ay tardan wa ib'ada min afaqi as-samaa, duhura kwa ajili ya kutolewa, kwa ajili ya kufukuzwa. Walahum adhabun wasib, watapata wao adhabu yenye kudumu. Walahum adhabun wasibun, watapata wao adhabu yenye kudumu, ay daimun, fahum yu'adhabuna fi hadhihi ad-dunya bihadhihi ash-shuhub wa yu'adhabuna fi al-akhirati bil-'adhab ad-daim, taadhibiwa kwa akhira kwa adhabu yenye kudumu. Lianna ash-shayatina min ashabi an-nar, anna ash-shayatina min ashabi an-nar. Walahum adhabun wasib, watapata wao adhabu yenye kudumu. Kwa hiyo inasoma la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib duhura walahum adhabun wasib, jaiz. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man khatifa al-khatfata faatba'ahu shihabun thaqib. Illa man khatifa al-khatfata, hawatasikiliza ila yule aliyenyakua kunyakua mara moja. Illa man, hawatasikiliza yule ila yule ambaye au yule, illa man khatifa, hawatasikiliza ila yule aliyenyakua al-khatfata, kunyakua mara moja. Faatba'ahu, kisha kikamfuatia yeye, shihabun thaqibun, kimondo chenye kupenya, yani chenye kuunguza. Kwa maana pale la yasma'un, ile al-khatfa kwanza ni masdari kwa maana ya marra, illa man khatifa al-khatfata itakuwa ni masdari hiyo kwa maana ya marra. Wala yasma'un, la yasma'u ay wahidin min haula'i ash-shayatin ila al-mala'i al-a'la, kisha kufanya istithna, واستثنى الشياطين المردة الذين يخطفون الخطفة، ولهذا قال إلا من خطف الخطفة، يعني أخذ الشيء بسرعة، وخطف مصدر يدل على الوحدة، يعني إلا شيطانا يخطفه الخطفة فهذا يسمع، ولكن هل إذا خطف الخطفة ينجو؟ قال الله تعالى فأتبعه، kisha kikamfuatia yeye shihabun thaqibun, kimondo chenye kupenya. Thaqibun ay yathqubuhu, kwa maana kitapenya kitamtoboa. Au shihabun thaqibun pia itafaa kimondo chenye kuunguza, kwa maana yahriquhu, itamuunguza. Thaqibun ay nafidhun yanfudhu fihi fayukhriquhu au yuhriquhu, kitamtoboa au kitamuunguza. Lakini ilivyo kwamba rubama yanju min hadha shihab, huenda akapona akaokoka na hiki kimondo, idha arada Allahu azza wa jalla, pindi atakapotaka Allah azza wa jalla, wayasil ila alkahin, kisha anakwenda anamfikia kuhani, wayuhi ilayhi bima sami', kisha umpelekea wahi yeye kwa kile alichokisikia. Thumma alkahin yakdhibu, kisha baada ya hapo kuhani naye atasema uongo. Ma sami'a kadhibatin kathira mi'ata kadhiba, pamoja na kile alichokisikia uongo mwingi, pengine uongo mara 100 au akthar au zaidi.